Kuwachangisha wale watu wa hali ya chini, kwa sababu wale wa vibopa kutoa acha watoe tu, si wanazo nyingi. Ile wale watu wa hali ya chini ambao wanatoa bukubuku zao za kula dagaa na mlenda nyumbani na familia zao, ile ndio mimi inaniuma. Faini ya kujitakia sio ya kuwachangisha mashabiki. Tuchangie vitu vya kimaendeleo. Sawa, mnataka kujenga swimming pool, sawa, hosteli kama hiyo school soka mmeianzisha, si ndio? Hiyo soka school, si ndio? Ndio vitu ambavyo wanatakiwa mashabiki wachangie. Sio wanaenda kuchangia vitu ambavyo havina mantiki, havina tija. Yaani watu pesa zao baada ya kuwekeza sehemu yenye maana wanaenda kuwekeza sehemu ambaye ya hovyo. Haya, kuna mtu anasema kwamba ile faini haistahili kupigwa. Na kipengele gani ambaye kimesababisha wapigwe faini ile wakati kwenye kanuni haipo? Mliwezaje kulipa? Kama kile mnajua kabisa kwenye kanuni ile haipo, kwa nini wasigome? Na nyuma wiko walivyokuwa jeuri wa kugoma, mbona hawajagoma? Maana yake wanajua walichokifanya, wameenda kinyume na utaratibu wa mpira, ila kwa sababu wao hapa mwamba wanafanya wanachoona wake nafaa, hela hii watalipa mashabiki tu, hatulipi sisi. Sasa hizi wanakula bata. Kwa hiyo mimi ninachowakumbusha mashabiki wa nyuma mwiko, mnichukie mfanyeje, lakini maneno yangu mtayakumbuka, kwa sababu siku zote unaambiwa nabii akubariki kwao. Ila mimi nitazungumza, wale wa kunielewa watanielewa na wale wasionielewa wasionielewa, kwa sababu kwenye zile comment na mdau huyu mmoja tu ndio yeye kasema mimi ni shabiki wa nyuma mwiko, ila kwenye maoni ambaye kayatoa huyu mshabiki wa Simba ana tija, tunaomba tumsikilize. Kasema peke yake, akiwa lobaki wote matusi. Wewe inakuhusu nini? Kama sisi tunakula dagaa inakuhusu nini? Kama tunalalia mlenda inakuhusu nini? Lakini mimi ni sehemu ya kuwashauri kwa sababu hao ni mashabiki wa mpira na tunaishi sehemu moja. Hata usipokuwa ndugu yangu wewe ni mdau wangu. Unakaa pale, mimi nakaa pale. Tunakaa vijiwe, tunagonga wote kahawa kama kawaida. Sawa? Kwa hiyo sometimes tunapoona sehemu fulani kuna shida, lazima tushauriane. Hata wewe mshabiki wa nyuma mwiko una haki ya kumshauri mshabiki wa Simba unapoona hapa anapelekwa. Huku mnakopelekwa sio. Na yeye pia akiona huku kweli sio, anaamka. Kwa hiyo na mimi saizi nawaamka kule walikolala kwenye usingizi mnono, mnapigwa hela. Hela mnapigwa na hilo deni la FIFA pia mtachangishwa. Sasa hivi lipa namba utaisikia. Yaani kampuni hizi za mitandao sasa hivi wasiwe na shida. Yaani hela sasa hivi wanapata Jangwani tu. Yaani sasa hivi washaanzisha kikundi chao kabisa cha kausha damu. Yaani msiwe na shida tu. Sawa? Nyinyi sasa hivi tu lipa namba Jangwani kule. Watu wanalipa. Deni la FIFA hiyo wanalipa, kesho utasikia kafu. Kuna lungu pia. Sasa kama umepigwa FIFA, umepigwa hapa na kamati ya masaa 72 kwenye shirikisho lako la mpira barani Afrika nako unaweza kukosa kupigwa lungu. Kwa hiyo kesho utasikia na hapo nako. Hatolipa tena wao. Hela zao sasa hivi wanajenga magorofa tu. Hela za kuisaidia klabu kwenye madeni yote watalipa mashabiki na wanachama. Mimi ndio hapo naendelea kuwakumbusha, amkeni. Mnapigwa hela zenu. Hela iliyotoka pale kwenye mkeka na Ally Kamwe sio yenyewe, ile ni kopi. Pesa iliyochangwa ni nyingi. Na bado mtaambiwa tena mchange. Kwa sababu wangesema kwamba imebaki hela labda bilioni 2 imelala, ile deni la FIFA si mtakata umo umo. Wao watakula wapi? Maana yake ndio wamesema imebaki kama milioni 5 na chinji na laki kama 2 hivi. Ili mradi kwamba hiyo lipa namba itoke tena kwenye deni la FIFA walipe. Ally Kamwe ana akili. Ally Kamwe ana akili sana kwenye hicho kipande cha propaganda. Na kweli wamuangalie kwa makini. Bila hivyo watatoka masikio ya mashabiki wa nyuma mwiko mwaka huu.
Bana tuondoke bana, tumekaa sana Mnandi. Young Africans ni Dodoma Jiji walima zabibu dhidi ya Yanga kwenye dimba la Airtel Liti saa 10 leo. Tunamwona Dodoma Jiji anaweza akapunguza ile spidi ya Yanga kwenye kuwania ubingwa kwa mara ya 5 mfululizo.
Dodoma Jiji liko tayari kushuka daraja hata leo, lakini kuliko kumbania Yanga. Hata leo akiamua ashushwe daraja ashushwe. Lakini sio kwamba yeye amganie Yanga apate point. Hakika mimi nakwambia ukweli, huo ni ukweli.
Bana, mimi usitake kunichekesha bana.
Yaani Dodoma hata sasa hivi hapa waambie bwana karata nini mkataba kusaini wa kushuka daraja huu hapa. Anasaini ashuke daraja ile Yanga apate point. Yuko tayari Dodoma Jiji. Dodoma, Singida, hao wote wako tayari wasaini mkataba Yanga achukue point wao washuke daraja. Wako tayari. Huo ni ukweli kabisa.
Sasa kuna mwenzangu ambaye anajiuliza unasema hivyo kwa nini?
Wewe mpaka hapo utakuwa ushanielewa. Kama umesomea Cuba mpaka hapo utakuwa ushanielewa.
Kuna mwingine sana hizo di mbili.
Hasa kama una D2, rudi tena shule, sababu hata elimu ya watu wazima si ipo, elimu si haina mwisho. Rudi shule, kafungue mafaili huko, upate na wewe D2 ili ujue tunamaanisha nini.
Walima zabibu.
Wako tayari kushuka daraja ili nyuma mwiko apate alama 3 leo.
Bwana, kwa hiyo kwa maana hiyo sasa kwenye zile mbio za ubingwa tunasema kama ambavyo tajiri GSM wanasema Yanga bingwa.
Hiyo kauli yake ya Yanga bingwa asubiri mpaka mwisho wa msimu. Mashamba yake hayo ya ulisi ndo anamalizia malizia kuvuna.
Lakini mechi zimebaki chache.
Ataenda kwenye mashamba ya kukodi. Mechi 8 akicheza leo atabakisha mechi 7, lakini kwenye mechi 7 kuna visiki kama vitatu hapo. Lazima adondoshe alama. Atake asitake. Hapo ndo manunguniko ataanza.
Kwenye mechi zipi?
Na hawa kausha damu waliopewa lipa namba wataanza kudai pesa zao walizochangia. Mechi 3 katika mechi 7 ukiacha hii ya leo kuna mechi 3. So mechi inayofuata wanacheza tena na wao wanatakiwa bora washuke daraja. Kwenye ratiba ambayo niko naye hapa, ukiacha mechi ya FA, wanaofuata nadhani unawajua. Walimalizeti, Wa feki wale walima mpunga kutoka Mbalali, lakini sasa hivi walima alizeti.
Wanaitwa Singida Black Star.
Ndio nisikilize basi, wale walima mpunga kutoka Mbalali wamepewa joho lile la walima alizeti, lakini sio wenyewe walima alizeti. Walima alizeti wenyewe saizi hawapo kwenye ligi kuu. Sio wanacheza ngazi ya nini ya mkoa huko. Wenyewe kabisa walima alizeti original hawapo kwenye ligi.
Singida United.
Yenyewe iko wapi? Wale wa Mbalali walima mpunga wamevishwa koti tu la alizeti. Hao nao wako tayari.
EF ndo ilinunuliwa ikabadilishwa jina ikawa Singida.
Sasa ikaitwa Singida Black Star. Wakati ile nyingine ilikuwa inaitwa GTB ya kwanza kabisa.
Ilikuwa inaitwa DTB.
Ya benki ile GTB ikanunuliwa ikabadilishwa jina ikaitwa Singida Big Star. Nadhani unakumbuka. Sasa hivi inaitwaje?
Inaitwa Singida Black Star.
Ishauzwa inaitwa Fountain Gate. Wewe uko wapi bwana?
Ile DTB.
Ile ambayo Big Star ile Singida kubwa lile. Sasa hizi ni Fountain Gate. Wamenunua walima mpunga wa Mbalali ambaye ni EF, ambaye wamesumbua misimu hii miwili mbele ya Mayele, wanapigwa chuma 2-1 mara mbili pale, wakaamua kuinunua. Sasa hizi ndio inaitwa Singida Nyeusi. Hii hapa Singida Nyeusi. Kwa hiyo mimi nakwambia hawa wawili hapa nadhani ndio mechi zinaofuatana hizo. Hao wako tayari washushwe daraja. Nyuma mwiko apate alama 6 hizo. Wako tayari hata kesho washushwe daraja. Watajipanga upya ili nyuma mwiko apate alama 6.
Ndio nikasema Yanga bingwa basi.
Hawezi kuwa bingwa kwa mechi mbili. Nisikilize brother, nakwambia kwenye mechi 7 wakishamaliza mchezo wa leo, si ndio? Maana inayofuata ni hiyo ya familia, ukiacha mchezo wa FA. Baada hapo zinabaki mechi 5. Kwenye hizo mechi 5 wana mechi 3 wanapasuka. Sitaki kuzitaja kwa majina kwa sababu wanaweza kujipanga. Wana mechi hizo 3 wanapasuka. Hapo ndo watu wataanza kudai lipa namba. Turudishieni hela zetu. Kama mashabiki wa Simba walivyodai pesa zao.
Yaani kuna hizi mechi 7 ambazo Yanga kabakiza
Nisikilize, kama mashabiki wa Simba walivyodai hela zao kule Arusha. Sawa, mechi haikuchezwa kwa sababu ya mvua, kila watu wanadai viingilio vyao, wanajua kwamba mechi haitopigwa tena hapa, sitakuwa imekula kwetu. Lakini mwisho wa siku mechi imepigwa pale pale, maneno tena yakawa kimya. Lakini huku sasa watadai pesa zao. Yaani watafufua kila kitu, mchakato wa mabadiliko wataufufua hapo, huo uwanja kuongopewa kujengwa watafufua hapo. Watajaa kwenye lile gofu, watagombana lile, watagombania tofali kwenye lile gofu la kozi mbili.
kuna lile gofu makao makuu ya klabu ya Yanga mitaa ya Twiga na Jangwani.
Lile gofu bwana wewe. Kwani gofu si unalijua gofu? Gofu ni jengo la zamani. Au hujui? Lile gofu sasa ile ni miaka mingapi? Lile mpaka limepewa jina pale ya Kaunda. Kaunda rais wa wapi?
Toka Kaunda rais wa kwanza wa Zambia.
Kaunda rais wa wapi? Sasa wewe unafanya masiala nini? Lile gofu. Ndio maana wewe ukitaka jambo lako lolote nenda pale tu. Ukienda pale kuonekana unapita pita tu, tayari wanakupa uongozi nyuma mwiko. Kwani engineers alifanya hivyo? Nani nasema engineer Manchester alifanya hivyo akupata uongozi? Yaani hata wewe ukienda pale ukimleta tu muhindi pale anapima pima au Mwarabu, tayari unaonekana wewe unataka kujenga uwanja, wanakupa uongozi. Yaani hata wewe ukienda pale unapata. Ndio maana nimeliita lile gofu. Yaani pale ukienda pale, yaani kama ningeona wanapima hata huko walikopewa na Makonda wangejenga. Ila wanapima pale, pale hakujengwi uwanja. Kipande chenyewe kimekaa hivi yani kama nini ile nini tunaita ile pande tatu imekaa ile. Sababu ile halikukaa vizuri. Mara hata ukiangalia kwenye mstatili haipo kwenye mraba, kile kieneo hakipo. Kile kiko pande tatu yani. Sasa unaniambiaje unajenga uwanja pale? Eh? Kipo kama sambusa. Unajengaje uwanja kati kitu kipo kama sambusa? Eh? Eti unaongopea watu pale unajenga uwanja. Ukiangalia matakataka yapo pale. Lilikuwa jalala lile. Alafu ndo anakuambia anajenga uwanja. Pale ni sehemu tu ya ukumbusho. Ukienda pale unaomba dua, mambo yanaenda, unapata uongozi. Kwa hiyo pale tayari mazingira ya kuandaa uongozi wa msimu ujao ndio yamefanyika pale jana. Watu wanaandaa mipango kupata uongozi.
Lakini kwenye hiyo kauli yako sawa, lakini nakumbuka miongoni mwa kauli ambazo alitoa Engineer Hersi ni kwamba atahakikisha kabla ya kuondoka madarakani kama rais wa klabu atawaachia kumbukumbu na atajenga uwanja.
Video ipo ile na ita trend kwa sababu ndio msimu wake wa mwisho. Tunza kabisa maneno hayo na video yake nadhani.
Si bado hajaondoka?
Msimu wa mwisho si ndio huu mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 5.
Maana unaelekea kwenye uchaguzi. Sawa? Kashamaliza tayari muda huyo.
Kwani ndo anaondoka?
Hata kama aondoki, alisema kwenye ile miaka yake ambaye kaingia. Hiyo mingine ya pili hiyo yake ataahidi ahadi.
Kwa hiyo wewe hiyo hujui.
Hiyo sijui. Hiyo akipata tena uongozi ataahidi ahadi mpya. Lakini ahadi tunaomata naye ni hii first aloanza naye wakati anaingia madarakani. Sawa? Hii ndio tunaijua sisi, nikiingia lazima nijenge uwanja kwa muda huu ambaye nitakuwa madarakani. Ukishaisha maana atabadilisha kauli. Sikujenga kwa sababu moja mbili tatu, maana atakuwa aje na kauli mpya, sio ile tena. Lakini hii itakuwa imesha funga faili. Hii hatojenga uwanja, kashamaliza. Huwezi uwanja ukajenga miezi miwili.
Bana, kwa jibu lako kwa Ally Kamwe wakati tunaondoka hapa alivyouliza kwamba wewe inakuuma nini kuona Yanga mashabiki wanaichangia klabu yao.
Wale familia, mashabiki wa nyuma mwiko na sisi ni familia. Kwa hiyo lazima tuumie, tuona pesa za kula wajomba zetu, wakula watoto wetu na wadogo zetu zinapelekwa Jangwani. Lazima sisi tuumie kwa sababu zinapelekwa sehemu ya hovyo. Zipelekwe sehemu ya maendeleo. Mimi nitasema zinaleta kuleta tija kwenye mpira wa Tanzania. Kwenye maendeleo, ujengo wa uwanja, umeona bwana. Kwenye hiyo soka school ningeona safi. Umeona bwana. Lakini sio kupeleka pesa kwenye jumba la dhahabu. Yaani pesa zinaenda kwenye ulozi. Mimi nitafurahi vipi? Kwa ndugu yangu mimi amekuwa mshirikina anapeleka hela kuchangia ulozi. Kweli? Sababu zile pesa kwa ajili ya ulozi Zilizochangwa pale. Alafu kingine yule ambaye amefungiwa, maana nitaka nisahau, alifungiwa yule mwaka mmoja, miezi 12.
Ni shabiki yule.
Badilisha hiyo kauli kwanza. Yule sio shabiki. Na kamati ya masaa 72 tunaomba mtuwekee sawa kwenye hichi kipengele.
Mimi nimesoma kama ambavyo imeandikwa kwenye taarifa ya bodi ya ligi.
Yule ndio na mimi nataka wabadilishe. Bodi ya ligi na hii kamati ya masaa 72 iliyotoa taarifa, tunawaomba kabisa mubadilishe hiyo kauli. Yule sio shabiki. Kama mnaidhinisha kwamba yule shabiki, hata mimi kesho mechi ya Simba na TRA ambayo itapigwa KMC ya FA, mimi nitavaa uniform za Simba.
Taarifa inasema shabiki wa klabu ya Yanga ambaye alionekana anamwaga vimiminika.
Nisikilize. Naomba nisikilize. Wabadilishe hiyo kauli. Kama yule wanaidhinisha kweli ni shabiki, wasishangae kesho kuniona mimi nimevaa uniform za benchi la ufundi pale Simba Sports. Nipo KMC mechi ya TRA nitakuwepo pale.
Yaani kwamba akitoka Selemani Matola.
Nitafuata mimi, si shabiki. Matola si benchi la ufundi, yeye kiongozi. Mimi nitakuwa shabiki kwenye benchi la ufundi kama alivyofanya yule. Kwa sababu yule ni kiongozi, kavaa uniform, kabeba chupa anaenda kumwaga vimiminika, anakatisha uwanja anaenda kumwaga vimiminika. Leo mnamtofasiri kama shabiki.
Lakini Ally Kamwe alitolewa ufafanuzi ile unaolizungumza.
Kweli? Alisema yule shabiki.
Ally Kamwe alisema hata hivyo sio vimiminika mnavyovisema nyinyi, alikuwa anampelekea maji golikipa Djigui Diarra.
Pale wakati anamwaga kulikuwa na golikipa pale, muda ule anamwaga kulikuwa na golikipa pale. Kipa alikuwepo pale. Au alikuwa anampeleka golikipa huyo, labda alikuwa kachimbiwa shimo pale huko chini, sasa tumuone. Pale kulikuwa na golikipa wakati anaenda kumwaga maji. Unajua kuna vitu vingine lazima tuwekane sawa, mashabiki wajue. Mimi najua ni mwamwiko hamnipendi kwenye ukweli, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli na ukweli unauma. Na ukweli usimwambie jirani yako, mwambie ndugu yako. Kwa sababu ndugu yako muda wote atakusaidia chumvi, atakusaidia mboga. Jirani mtakutana tu huko mtacheka, lakini wewe ukiwa unaumwa hata hospitali asije. Lakini ndugu yako wewe hawezi kukutupa. Atakuja kinamna yoyote. Kwa hiyo lazima umwambie ukweli ndugu yako. Mimi mtani wangu huyu ni ndugu yangu. Lazima nimwambie ukweli. Hii inauma, lazima tuseme. Yule hakuwa shabiki. Yule ni sehemu ya viongozi kwenye benchi la ufundi. Kama shabiki ina maana kabisa wa mchezo hamjui yule. Mechi kamishina kumuona yule. Kwamba huyu ni shabiki hatakiwi kukaa hapa. Ina maana mashabiki hawajulikani. Viongozi wa nyuma mwiko ambao wapo kwenye benchi la ufundi mechi zote za msimu unaanza mpaka unaishi wasijulikane. Yule katoka wapi? Au alienda kwa kiini macho kukaa pale? Tusidanganyane. Yule ni kiongozi lakini wameamua kuwapunguzia adhabu. Faini ya yule sio milioni 10 unajua. Faini ya yule sio milioni 10 kwa sababu ni kiongozi kaonekana anaenda kumwaga.
Yule ni faini shilingi milioni 1 na hata hudhuria uwanjani kwenye mechi miezi 12.
Sasa shabiki anapigwa faini ya hela. Shabiki anafungiwa tu kuto kuingia viwanjani mwaka mzima. Lakini yule sio shabiki. Yule ni kiongozi kwenye benchi la ufundi, kavaa uniform na wote tumemuona. Kwa hiyo tusidanganye, hakuna mtu aloruka fence pale kuingia uwanjani. Tungemwona mtu karuka fence tungesema yule shabiki, lakini tunaonaga hata kwa Mkapa watu wanaingia wanaruka wanaingia uwanjani, tunaona matukio ya mashabiki. Hata barani Ulaya mtu anaenda kumkumbatia mchezaji, hao ni matukio ya mshabiki. Lakini yule hakuwa mshabiki, yule ni sehemu ya benchi la ufundi. Ndio huyo kaenda kumwaga vimiminika golini. Umeona bwana? Alafu anaenda kusema anaenda kuvalia jumba la dhahabu, anahofia vyumba vina madawa. Nani kaweka dawa? Na pale uwanjani nani kaenda kumwaga dawa?
Na nirekebishe ikae kwa uzuri, tunamaliza hapa, naisoma kutoka bodi ya ligi. Shabiki wa klabu ya Young Africans aliyetambulika kwa jina la Mohamed
Mkuta mzinzi na wewe kitamkuta. Sababu yeye mwenyewe mtoto anaonekana kwenye mechi ndogo tu, mechi kubwa hajawahi kushindana toka amekuja. Kwa hiyo hata hao wanaotaka kuweka hela yao labda watataka kumpeleka kwenye akademi yao.
Allan Okello. Ukisema hajawahi kuonekana kuna mechi kubwa, kuna ule mweleka aliyompiga beki wa Simba, beki kitasa yule South Africa Rushine De Reuck. Mechi kubwa.
Sasa ule mweleka ule mtu anakimbia kwa sababu ndio kwenye sehemu ya position yake kwenda kuendelea kuimarisha ulinzi. Wewe ushatangulia, maana alikuwa anakufuata ili akuwahi kugadi na akateleza akaanguka. Sasa kampiga yeye mweleka. Uwanja wenyewe ulikuwa sio rafiki kwa sababu mazingira yale kulikuwa na utelezi ndio akaanguka. Lakini sio yeye ana uwezo wa kumpiga mweleka. Yule ndio beki bora wa NBC Premier League msimu huu.
Akawekwa chini na chenga ya Okello.
Hajapigwa chenga. Chenga ni mtu ambaye wewe umempita, yuko mbele yako umempita, au yuko nyuma yako umemfinya, ameenda mbele, wewe umebaki pale ulipo. Hiyo ndio inaitwa chenga. Chenga mtu anakukimbiza yuko nyuma, unahitaji chenga. Ila kwa sababu wao ni uelewa wao.
Lakini mpaka iliuzwa ile.
Sawa wanauza, si wao wanauza vitu vya kijinga. Kwani sasa hivi nimesema nini? Watapigwa sana mashabiki wa nyuma mwiko na kinachoniuma kuna ndugu zangu humu.
Chenga iliuzwa ile.
Yaani lazima wauze kwa sababu vitu vao vya kijinga ndio wanauza, kwa sababu washajua mashabiki wa nyuma mwiko washabandika lebo, yaani chochote atakachoambiwa wao sawa. Yaani hawana tofauti na mtoto. Mtoto akiambiwa bwana yale maji lile tope kumbe sio tope, kitu kimoja, lakini kila anachoulizwa anajibu hicho hicho. Ndio mashabiki wa nyuma mwiko sasa hivi wako hivyo.
Bwana, nilikuwa namalizia tu mtazamo wako hapo, tuondoke hapa. Fenerbahce ni klabu kubwa sana kutoka Ulaya. Wako Uturuki na miongoni mwa timu ambazo wamecheza mastaa ambao pia wanatoka Ufaransa, wanatoka England, wanatoka vilabu tofauti tofauti, wanakwenda pale wanacheza. Mpaka Mesut Ozil mwenyewe kipindi wakati anatoka zake Arsenal alikuja akaenda akamalizia mpira wake pale Fenerbahce. Wanamhitaji Allan Okello.
Hata bwana Ali Samatta alipita hapo.
Kwa hiyo sio kitu kigeni mimi.
Umenikumbusha pia Mbwana Ali Samatta Popa, kapteni wa timu ya taifa Tanzania.
Haya, alipita hapo.
Starboy anahitajika.
Baada ya kutoka kule Uingereza akadondokea hapo.
Wanamhitaji Allan Okello.
Ndio kwambia ataenda kwenye timu ya academy, sio hiyo kubwa, ataenda kwenye academy, sio kubwa, hawezi kupambana kwenye timu kubwa. Lakini pia hawezi kutoa hiyo pesa ambayo wamehitaji nyuma mwiko. Yaani maana hawana malengo ya kumuuza.
Bilioni 7.
Nakwambia kitamkuta kile kile cha nani? Cha Mzize. Ndio kile kile kitaenda kumkuta huyo. Lakini kwa sababu huyo ni professional player katoka nje ya taifa letu, mimi naamini anaweza akajitambua huyo, tofauti na wachezaji wetu wa ndani wengi huwa wanashikwa akili. Sawa eh?
Kwani ukisema kilichomkuta Mzize kilimkuta nini? Sikapata majeraha.
Acha majeraha, kwani zile ofa zake zilitekelezwa? Yeye mwenyewe si akasema haina shida, na akapewa jina kubwa, wewe ndio mchezaji mwenye thamani kubwa kwenye klabu ya nyuma mwiko. Na ndo analipwa gharama kubwa. Lakini siku ya utambulisho yeye katambulishwa mapema, mchezaji mkubwa katambulishwa Aziz Ki ndo wa mwisho. Hakutambulishwa yeye. Kama angekuwa mkubwa asingetambulishwa yeye. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hao wanaupotosha umma. Umeona? Ili wakujaze upepo ujae kwenye mfumo, lakini kwa sababu huyo katoka nje ya taifa letu, hajatoka kwenye kiini hiki, huyo anaweza akajitambua, kwa sababu wachezaji wengi wenye akili sasa hivi wanaingia mikataba, kama itatokea klabu inanihitaji, lazima mniruhusu. Kipengele hicho kama mchezaji hujasaini, maana yake wewe hujitambui. Sio, umenielewa kwa makini? Kama kipengele ambaye hujasaini kwamba klabu ikitokea nje ya klabu ambayo inakutumikia, ya hilo taifa ambaye upo, inakuhitaji kwa gharama, inahitajika, natakuwa mniruhusu.
Kwamba ikitokea nahitajika.
Kama hajasaini hicho kipengele, huyo ataozea hapa hapa, akitoka hapa atarudi kwao kwenda kufua nguo za wadogo zake.
Allan Okello Starboy.
No doubt ataishia hapa hapa, atarudi kufua nguo za wadogo zake. Kama hicho kipengele hajasaini, hatoki. Nyuma mwiko hawana kanuni ya kuuza mchezaji. Hata kipindi hicho Nonda Shabani anawika, hawakumuuza, aliondoka mwenyewe. Ambaye wakasema
Mpaka akaenda Ulaya, akaenda Monaco na wapi.
Nonda Shabani nyuma mwiko hawakumuuza, aliondoka mwenyewe. Yaani wachezaji wengi wanaondoka, hata Mayele hawakumuuza, aliondoka kwa sababu sio mchezaji wao, alikuja kwa mkopo. Walimuuza klabu yake.
Fistoka la Mayele.
Hawajamuuza nyuma mwiko, walikuwa wanakaa vikao vitano vitano. Mtu ana mkataba, mnaweza mkakaa naye vikao, mnaongea naye nini? Yeye ndo alikuwa waombe mkutane, sio nyinyi mnamuomba. Hata vikao vingine Mayele hakuhudhuria na Mayele kaondoka. Maana yake hakuwa na mkataba nao, alikuja kwa mkopo.
Mimi nilikuwa siyajui, ndio kutafuta siku nyingine tu.
Nyuma mwiko hawana kanuni ya kuuza mchezaji. Wao mchezaji akija wamtumie kama unavyoona mashine ya mua. Ukukamue ubaki makapi. Mashine ya mua inaweza kabakisha kipande, wewe kafunga kwenye mfuko ukauza. Eti, usicheke. Mashine ya mua lazima ikukamue na baki makapi unaenda kutupa jalalani. Ndio timu ya nyuma mwiko. Ukija kucheza nyuma mwiko kama mashine ya miwa. Unakamuliwa ukiisha. Asante kwa kushiriki.
Bwana poa bwana Mnandi.
Asante sana.